Hamasa hii hapa Buguruni, wananchi wanaonyesha kwa vitendo kwamba ugali sukari unalipa na haya sio mateso. Tunaenjoy, si ndio? Ugali sukari huko. Hivyo hivyo hivyo, wananchi sukari, wote ugali sukari, wote juu. Hii ndio Yanga Afrika, hii ndio Yanga Afrika. Sasa kwanza hapo gari ndio meza kuu na mashabiki hapa kwa ugali hapa. Sogea, sogea, sogea kidogo. Wanakuja ugali hapo. Sogeni, sogeni mbele. Mbele mstari. Mbele mstari. Mbele mstari, mbele mstari. Wananchi. Sasa wananchi. Wananchi, sogeni kidogo meza kuu wale. Sogeni. Sogeni kidogo. Sogea, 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 sogea. Sogea kidogo. Kidogo. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea. Sogea. Taratibu. Mmoja mmoja, mmoja mmoja. Haya, malishe mama, malishe mama. Mmoja mmoja anakwenda kula. Isha panga mstari kwa hivi. Sogea. Malishe mama ale ugali. Sogea, sogea. Kule, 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 kule. Mama ugali safi. Ugali safi eh? Kula tena mama, kula tena. Sawa, sawa. Maisha chiani ugali sukari hapa. Mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Subiri kwanza. Unaona ku. Hamasa hii hapa Buguruni, wananchi wanaonyesha kwa vitendo kwamba ugali sukari unalipa na haya sio mateso. Tunaenjoy. Tunaenjoy, si ndio? Ugali sukari huko. Hivyo. Hivyo hivyo. Wananchi.
Ugali umelika umelika. Ugali sukari umelika na wananchi wameenjoy. Na ugali mtamu. Umelika na mtamu. Umelika na wewe mshauri. Njoo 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 njoo.
Wananchi oye, oye! Kwanza nina kubwa kwa sababu mechi ya Mazembe niliwaahidi kwamba mkija uwanjani mtapambania timu yetu na tutapata ushindi mkubwa na mtapata na zawadi ya kupendeza. Lakini mechi ya Mazembe ndio maana ilienda kule Bamako kule Mali kule kipe ile niliwaahidi wananchi mechi ya Mazembe, nadhani ile ilionyesha wachezaji wote sababu kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na mimi kama striker wenu, njooni tena uwanjani uwanja wa Mkapa, kwa sababu mkija wengi uwanjani inatupa morali kubwa, inatupa na nguvu timu yetu kupata ushindi. Nadhani tarehe 8 itakuwa.
Itakuwa siku kubwa kwangu mimi binafsi, kwa sababu itakuwa siku ya happy birthday ya mtoto wangu wa kwanza. Ile zawadi nitampa, lazima nimpe zawadi ya ushindi na zawadi ya kumtetema inshallah.
Bamako amekuja wakati mbaya, sababu wananchi na mtoto wa Mayele anataka kupata zawadi, sio anataka mtetee mtu wake anataka keki. Kwa hiyo Bamako amekuja wakati mbaya. Fiston Mayele kama yuko kwenye line, nataka nitoe fursa au mwanachama mmoja Young Africans mwenye kadi, kama una kadi yako njoo.
Ya tarehe 8 mwezi wa 3 2023 pale Benjamin Mkapa tutakuwa na jambo kubwa kwa ajili ya klabu yetu. Sisi tulishawaambia toka mwanzo, mpira kwetu sio vita. Sisi mpira kwetu ni burudani. Nini? Mpira sio vita, ndio maana hatukuwahi kuambia kwa Mkapa nini? Walisema kwa Mkapa nini? Waarabu wakaja hao. Na hiyo tuliweke sawa. Sisi Young Africans mwaka 2019 rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said alisaini makubaliano ya mashirikiano kati ya Yanga na klabu ya Raja Casablanca. Unakumbuka? Makubaliano yale ni kubadilishana uzoefu wa uongozi wa timu. Ndugu zetu Raja ambao ndio tulisaini nao makubaliano, Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumamosi wakampa mtu ngapi? Jumapili wananchi tukampa mtu ngapi? Hayo sana makubaliano. Hayo ndio ambayo rais wa klabu yetu aliyasaini na Raja Casablanca, na sisi kama rafiki wakubwa wa Raja Casablanca tunawafuatilia vizuri mpaka kule. Sasa wananchi, Jumatano tuna mechi dhidi ya Real Bamako. Wametokea wachambuzi wasiojua mpira, wametaka kuwaaminisha kwamba Yanga ni timu ambayo inatakiwa ishinde mwaka mzima. Yaani ikipata sare Yanga ni kesi, tutasakamwa wiki nzima kwenye mitandao. Lakini Monasiri anayeongoza kundi letu alienda pale Bamako, yeye alisawazisha goli. Sisi tulitangulia mwishoni, wale wakasawazisha. Ndio football hiyo. Tumeshapata alama 4, tuna mechi mbili za nyumbani, ukijumlisha tukishinda inshallah. Kwa hiyo asitokee mtu akatoa njiani. Tumekubaliana kwa pamoja, Young Africans ni timu kubwa, na Jumatano kwa Mkapa kuna nini? Sasa hili shangwe lisio la maneno. Hapa tumeongozana na mkataji wa tiketi, na hii ni fursa ya kipekee kwako mshabiki na mwanachama Young Africans. Hapa leo utapata fursa wakati live na ndugu zako huko Mtwara, Kigoma, Morogoro, huko Dodoma, watakuona wewe ni mwananchi wa mfano, umekuwa wa kwanza ukata tiketi kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Tiketi zetu zinapatikana pale pale, unakata sasa hivi live hapa Azam TV tuko nao live, na waandishi wengine wa habari ya vyombo mbalimbali wako hapa. Kata tiketi yako pale kwa ule bwana mwisho, mzunguko ni shilingi 3000. Haya, naona mwananchi anawahi. Bwana, mpeleke live mwananchi. Sogea mwananchi aende live. Mpeleke live mwananchi akate tiketi yake kwa ajili ya kwenda kupata shangwe Benjamin Mkapa. Sasa sisi taratibu wetu ni mmoja. Hatuji hapa tunazungumza peke yetu. Tunakuja kwenye hamasa zetu na wachezaji wanazungumza na sisi. Wao ndio waliingia uwanjani.
Wao si wanatakiwa watuambie sisi tukijaa Benjamin Mkapa nini watuahidi. Sio taratibu. Hey. Hii Yanga sio klabu ya kubabaisha. Hapa watuambie wachezaji, sisi tuko tayari kujaa hapa, na wao watuambie wametuahidi siku hiyo. Hawata anza kupiga simu kaka, lazima wazungumze wachezaji. Nani anataka azungumze hapa? Nani azungumze? Mchezaji gani anataka azungumze? Tayari. Sasa kabla hatujampata mchezaji wetu na Fiston Mayele akiwepo, niliwaambia, nilitoa tangazo asubuhi kwamba wananchi wote. Sawa, kabla tujaendelea kwenye line tayari tunakata umeme. Nani huyu? Tunakata umeme kwenye line. Mnamjua nani? Wewe. Tunaye kwenye line mkata umeme, mnamjua nani? Naye hapa Mudathir Yahya Abbas, bingwa wa kazi chafu, bingwa wa kazi chafu Mudathir Yahya Abbas, ambaye atazungumza na wananchi na wanachama ambao mmejumuika hapa. Kwa hiyo kutokana na changamoto ambayo kwamba tuwe na utulivu kabisa, tutulie kabisa, tumpe nafasi kidogo mchezaji wetu azungumze, atusalimie na atuambie umetuandalia nini Benjamin Mkapa. Wananchi tutulie, mko tayari kwa muda? Kumsikia muda? Muda.
Tayari.
Muda, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana wananchi tutulie sasa. Tumemtaka muda amekuja, tulie tumsikilize. Mudathir, hapa tunapozungumza na wewe tupo Buguruni Chama. Kuna mashabiki na wanachama wa Young Africans wengi kweli kweli wamekuja hapa na wameniambia wanawatakia kila la heri kwenye mchezo wa Jumatano, lakini wakawa na hamu ya kutaka kuwasikia wachezaji wetu nini mmewaandalia kwenye full shangwe. Karibu sana Mungu.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwasalimia na kuwashukuru pia wapenzi wetu wa Yanga Afrika. Pia tunawaomba waje kwa wingi kwenye mechi yetu ya Jumatano.
Kaka, ushamaliza?
Bado
Endelea.
na tunawaahidi ushindi, ushindi wa kishindo, waje kwa wingi, waje kutusapoti.
Inshallah. Bana, muda anawaahidi ushindi wa kishindo. Anawaahidi nini wananchi Bamako?
Wananchi oye, oye! Kwanza nina kubwa kwa sababu mechi ya Mazembe niliwaahidi kwamba mkija uwanjani mtapambania timu yetu na tutapata ushindi mkubwa na mtapata na zawadi ya kutetea. Lakini mechi ya Mazembe ndio maana ilienda kule Bamako kule Mali kule Kipe Leteni niliwaahidi wananchi mechi ya Mazembe. Nadhani ile ni mechi ambayo wachezaji wote sababu kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji na mimi kama striker wenu, njooni tena uwanjani uwanja wa Mkapa, kwa sababu mkija wengi uwanjani inatupa morali kubwa, inatupa na nguvu timu yetu kupata ushindi. Nadhani tarehe 8 itakuwa siku kubwa kwangu mimi binafsi, kwa sababu itakuwa siku ya happy birthday ya mtoto wangu wa kwanza. Ile zawadi nitampa, lazima nimpe zawadi ya ushindi na zawadi ya kutetea maisha.
Inshallah. DJ
Sababu wananchi na mtoto wa Mayele anataka kupata zawadi. Sio anataka mtetee mtu wake ataka keki. Kwa hiyo Kapako amekuja wakati mbaya. Fiston Mayele kama imetoka kwenye line, nataka nitoe fursa au mwanachama mmoja Young Africans mwenye kadi, kama una kadi yako njoo. Kadi yako hiyo eh?
Naam,
Sisi kusanyika hapa katika eneo chama kwa niaba ya kuhamasisha mechi yetu ya Jumatano. Nini unachofaidi sisi mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika kuhusu game yetu kuelekea katika mchezo wa Bamako na Yanga Afrika?
Na kuahidi ushindi na kutoa jasho letu mpaka mwisho wetu.
Sawa, na sisi tunawaahidi kama mashabiki wenu kujaza uwanja wa Mkapa.
Kila mnapokuja kwa wingi mnatupa nguvu.
Kuanzia saa 8 uwanja pale utakuwa umeshajaa. Mwenye kuchelewa ujue atakuwa na lake pale Taifa.